Tumetulia Mbeya, tumetulia mpaka leo. Ndio maana tuna furaha kwa sababu Yanga katika uwanja wa Taifa wanabebwa na marefa, lakini sisi hatuja, wamebebwa, sisi tumetoa nao draw. Ndio furaha yetu, tumeondoka na pointi moja na timu kubwa na timu inaongoza ligi.
Kichapo cha Simba, lakini Yanga pia mmewang'ang'ania kwa sare. Hii inamaanisha nini kuelekea kwenye mbio za ubingwa?
Kwenye sisi bado lengo letu ni ubingwa, na kama hatujapata ubingwa basi nafasi ya tatu. Kama hatujapata ubingwa basi nafasi ya tatu tushiriki mataifa. Maana Mbeya City sasa inapiga mpira mzuri.
Waambie wana Mbeya wanaokutazama muda huu.
Mbeya nasema tuendelee kushangilia wana Mbeya, tuendelee kuisupport, tunaisupport kocha, tunasupport na timu.
Shukrani sana. Kaka mambo vipi?
Bwana freshi.
Bwana, jasho linakutoka fulani kubwa. Hem, tuambie furaha yako leo iko vipi?
Bwana, kwa majina anaitwa Captain Lamsoni, lakini leo mimi kutoka Mbeya nilijiandaa kumpiga Yanga da African, kwamba kwenye uwanja wake naweza nimpige. Hamna aliyempiga huyu Yanga. Umeona? Lakini matokeo yana aina tatu. Hata mashabiki wenzangu wa Yanga niliwaambia asubuhi baada ya kufika hotelini, nikamwambia, wakanionyesha kwamba bwana wananipiga tatu. Nikamwambia mimi bwana ni mteja wako, lakini leo nimejiandaa. Alibweteka kidogo, ni mzuru nimchukue nimpoe zote. Lakini kwa pointi moja mimi lazima nitoe jasho. Nashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu. Lakini najua Mbeya nitamnyonga kabisa huyu.
Mna ajenda gani na hizi timu mbili hizi za Kariakoo?
Bwana, mimi nimejiandaa safari hii. Nimejiandaa, yani kama wapo vizuri hawa naweza nikachukua nafasi ya pili. Naona kabisa ni ya kwangu. Nitachukua.
Kaka, mambo vipi?
Shwari shwari shwari.
Bwana, leo mna furaha kubwa sana mashabiki wa Mbeya City. Kwanza Yanga ambaye anatamba atakuwa bingwa msimu huu, umemwonaje?
Mimi kwa upande wangu sijaona Yanga akiwa bingwa. Yaani hata dalili ya kubingwa Yanga hamna. Ila ni kelele tu za vyombo vya habari, kuwabeba vyombo vya habari, kuwasupport, lakini timu ya kuchukua ubingwa hamna.
Kwa hiyo nataka kuniambia Yanga haiwezi kushindana na Mbeya City.
Kushindana na Mbeya City haiwezi, ndio maana tumetoa sare hapa. Wamebebwa muda wote faulo. Haiwezi.
Hebu mwambie mashabiki wa Yanga ambao wananyong'onyea muda huu.
Mimi nawaambia mashabiki wa Yanga, timu ya kuchukua ubingwa hawana. Sawa? Wasije wakajipa pressure pasipo sababu. Kelele tu za vyombo vya habari na mitandao basi, ila timu ya kuchukua ubingwa hawana.
Ubingwa unaenda wapi sasa?
Ubingwa utajulikana mwisho wa ligi, lakini Yanga hawachukui ubingwa.
Bwana, shukrani sana. Kaka, mambo vipi?
Poa.
Bwana, Mbeya City, haya ni mahaba kwa timu yako ya nyumbani.
Ndio.
Hebu niambie furaha yako leo umeipokeaje baada ya kutoa sare na Yanga? Umeng'ang'ania lakini umeshindwa kuondoka na alama tatu.
Mimi nilichofurahi kwanza kwa sababu moja, toka asubuhi washikaji nyumbani wananipigia kelele leo 10 leo nini. Mimi nikamwambia mpira ni dakika 90. Huo mpira wenu wa kizamani wa kupiga piga kelele hapa mdomoni sasa hivi ushaisha. Angalia mpira uwanjani ucheze, uangalie matokeo 90 kimalizika ndio kila mtu ataondoka na matokeo yake. Lakini haya mambo ya kupiga piga kelele wenzetu washazoea, ndo timu zao za Kariakoo ndo zilivyo. Umeona? Kubishana, alafu kiangalia asilimia kubwa mpira hawaujui, ila kelele ndo wanazijua. Kwa tushawazoea sisi, kwa sababu ndo kazi yao. Unajua timu za kurisishwa hizi wamerisishwa kutoka kwa wazazi wao. Kwa hiyo washaambiwa bwana, yoyote anayejua usimwambie anajua, wewe mwambie hujui. Umeona, ndo mpira wao walionao. Kuanzia TFF viongozi wao hamna chenga tu.
Kwa namna ambavyo sasa mmecheza na Azam, mmecheza na Simba, mmecheza na Yanga, hamjapoteza dhidi ya hizi timu kubwa. Una ndoto ya timu yako kuona inachukua ubingwa?
Mimi na ndoto hiyo, namwamini kocha wangu, namwamini mbunge wangu, kwa sababu hiyo kashaongea na kawaambia ubingwa unaenda Mbeya. Wapambane, waache kubebwa na marefa. Wewe mwenyewe umeona pale refa anachokifanya, umeona? Kwa wapambane, waache mambo yale ya kelele kelele na marefa hao. Kwanza moja TFF ya kwao, marefa ya kwao, serikali ya kwao. Kwa ndio hicho kinachoendelea. Yaani marefa kama wanaambiwa bwana fanya hiki. Umeona mwenyewe alichokuwa anakifanya refa pale ndani. Kwa mpira mimi ninachojua hawana mpira ila kelele.
Okay, shukrani sana.
Asante.